Labda kwa faida ya mtazamaji mpendwa, tunapozungumzia Aleluya Msifuni Bwana, tunazungumzia utunzi wa Dr. Kelvin Bongole, wimbo ambao umeimbwa na kwaya ya Mtakatifu John Paul wa Pili pale jijini Mbeya, kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua. Labda kwa faida ya mtazamaji, hem tupitishe angalau kwenye kipande kidogo tu cha wimbo wa Aleluya Msifuni Bwana, mtazamaji apate kufahamu huyu ndio yule binti aliyeimba kwenye wimbo ule wa Aleluya Msifuni Bwana. Karibu Beatrice, tupitishe kidogo.
Asante. E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, nafsi yangu ilisifu jina lake takatifu.
Ta la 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 pam pam.
E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, usisahau kamwe wema wake, wema wake, wema wake wote.
Pa la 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 pam pam.
Ndiye anayeniokoa katika kifo na kunijalia rehema na fadhili zake.
Asante sana Beatrice. Walau sasa tumepata kapicha kidogo ka wimbo huo wa Aleluya Msifuni Bwana. Mtazamaji, bila shaka umeona kabisa kwamba kile unachokisikia kule ndio hiki hapa leo nakiona mubashara kabisa kupitia kipindi cha Maisha na Muziki hapa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Hongera sana Beatrice. Na mapokeo sasa ya walimu na wanakwaya, hasa wale ambao mlikuwa mkifanya mazoezi pamoja, baada ya huo wimbo kutoka sasa, ile output ya kile ambacho mmekifanya yalikuwa ni yapi?
Asante. Watu wengi walikuwa proud, yeah, especially walimu kwa jinsi nilivyokuja kudeliver. Walipenda sana. Nakumbuka mwalimu Mabogo kuna sehemu alisema naipenda, kuna sehemu kwa mbele naimba mbali.
Ah, okay, sawa. Sasa sio alisema, hebu tuimbie sasa. Kama vile
Anga lilivyo
pam pa la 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 juu mbali.
na dunia
Ehe.
ulivyo mkuu, wema wake kwa watu waliomcha.
Ah, kile kipande chako ambacho Mwalimu Mabogo anakipenda ni kipi?
Mbali, kipo mbali na
Ah, kipo mbali. Okay, sawa. Kwa hiyo Mwalimu Mabogo akasema
akasema alipapenda, and yeah, kwao ili stay na mimi kwao, nikaona kwamba wamependa jinsi nilivyo deliver, nikamshukuru Mungu.
Ah, okay. Namna ambavyo umepaimba. Okay.